Unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea leo teke michezo ambako hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi. Kubwa zaidi ni michuano ya muungano ambao kwa hivi sasa yanaendelea kupamba moto kweli kweli. Hatimaye Young Africans ameingia katika hatua ya fainali, Azam Chali 2-1. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Dominick Salamba. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa.
Mpira umeuona?
Mechi nimeiona kwa umakini wake, mechi ilikuwa nzuri.
Ndio.
Ndio.
Kipindi cha kwanza Young Africans wanafanikiwa kuongoza kwa idadi ya mabao mawili. Dakika za mwanzoni kabisa Prince Dube anawatanguliza Young Africans. Azam walifeli wapi katika kipindi cha kwanza? Tuanzie hapo.
Nafikiri jambo la kwanza nitasema kosa lilikuwa ni la mwalimu Ibenge kwa sababu alichokifanya aliandaa mechi ya leo kwa kuangalia ubora wao wao wenyewe bila kuangalia ubora wa Yanga. Ukiangalia ambavyo alikuwa ameingia, alikuwa anataka kwenda kuenjoy, kwenda kwa press akijua kwamba pengine Yanga wataamua kuja kupishana, na akiamini yeye ana watu wenye kasi, wenye maarifa. Kwa maana unazungumza mtu kama Idi Nado ana uwezo mkubwa, kile alikuwa na Jafari Kitambala kule mbele, lakini pia alikuwa na winga mwingine ambaye alikuwa anamtumia upande wa kulia ambaye pia alikuwa na kasi, na akajua kwamba silaha kubwa ya Yanga wanapenda kushambulia hasa kupitia kwenye mapana, uwezo wa Israel Mwenda lakini pia na Boka ungeweza kuwafanya Yanga waweze kutanua uwanja, na kama watakwenda kwenda kutanua uwanja, maana katikati watakwenda kuwasha mashimo ambayo yeye alikuwa anajua uwepo wa Akaminko, uwepo wa Himid Mao pamoja na Faisal ungewafanya waweze kumonopolize Yanga na kuweza kushambulia muda wote wa mchezo. Yanga waliingia wakajua kwamba Azam atakwenda kutaka kwenda kushindana. Walichokifanya wao ni kwenda kuanza kucheza kuanzia kwenye mid block. Kwa Yanga waliamua kukaa katikati na kuanza kuwasubiri Azam huku wakiingia na 4-4-2 flat, kwa maana kwamba walikuwa na mstari wa walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili ambao kama wakirudi kwenda kushambuliwa wanakuwa na watu sita mbele ya mpira, na wakienda kushambulia ni rahisi kutengeneza nani safu ya ushambuliaji yenye watu wanne mpaka sita. Na Azam waligundua kwamba kufanya vile basi watakwenda kuwafanya Yanga waweze kupishana nao. Na tutaangalia magoli yote ambayo wamefungwa Azam ni magoli ambao walikuwa wanashambulia kutaka kupitia katikati. Goli la kwanza wanachukua mpira wanakwenda kushambulia, kabla mpira hujamfikia Faisal ambaye alikuwa ni mtu ambao alikuwa anamtegemea, pengine angeweza kuchange movement za mpira whether kulia au kushoto. Mpira hujamfikia, Damaro anakuja na block. Ana block huku Azam wakiwa wana watu watatu nyuma na wakiwa wana watu saba mbele ya mpira, wakiamini kwamba mpira ukienda kwa Faisal uko sehemu salama na anaweza kufikisha na watakwenda kuwazidi Yanga, kwa sababu Yanga watakuwa na watu wanne kwenye mstari wa mwisho na watakuwa na watu saba. Baada ya kunyang'anywa mpira, Yanga kwa haraka wanakwenda wanajibuild na kutengeneza uwiano wa watu watatu ambao ndio walinzi wa Azam, na Yanga wakawa na watu watano kwenye eneo la mwisho, jambo linapelekea Okello anapiga pasi elekezi na wanaweza kuitumia kwa sababu Azam walikuwa na back three. The same makosa hayo tena kwenye goli la pili. Kwa hiyo ni mechi ambayo Yanga waliwini first half kwenye mbinu wakijua kwamba Azam wataingia kutaka kuwalazimisha wapishane na wao hawakuwa kuweza kupishana.
Ndio. Allan Okello hapo umemzungumzia, sajili mpya ndani ya kikosi cha Young Africans ambayo imeingia katika dirisha dogo. Maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli, lakini hivi sasa tunaona anafanya vizuri. Nini kimebadilika kwa Okello?
Nafikiri watu wengi wanakuja kuwaangalia wachezaji wakifika Tanzania, sio watu ambao wanapenda kufuatilia Okello. Kwa mtu ambaye ulikuwa unafuatilia mpira kwa maana Afrika kwa ujumla wake, ni mtu ambaye asingeweza kutia wasiwasi. Kijana ambaye alikuwa na uwezo mzuri tokea akiwa Uganda Vipers, akatoka akaenda Algeria akarudi. Kwa hiyo ilikuwa ni swala la muda, na bahati mbaya nzuri alikuja Yanga kipindi ambacho Yanga ilikuwa imesheki, na alikuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Yaani amefika ndani ya wiki moja anaingia kwenye mechi ngumu. Hiyo kama ametokea Uganda, ligi ya Uganda na Tanzania, ligi mbili tofauti, intensity yake, pesi yake na uchezaji. Kwa hiyo ilikuwa lazima imchukue muda, lakini hakupewa muda wa kuweza kujiadapt kwenye mfumo wa Yanga. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanamlaumu na wale watu ambao pengine hawakuwahi kumfuatilia, walimuona pengine kwenye ile AFCON na pengine na kwenye michuano hii akiwa Yanga. Lakini binafsi ni kipaji ambacho kilikuwa kinahitaji muda tu aweze kutoa ubora wake, na mpaka saizi ni kama 70% ya kile ambacho anacho. Bado ana mengi hajaonyesha Okello.
Bado hajaonyesha.
Bado sio Okello ambaye mimi namfahamu katika high peak, na nilichokwambia kwamba siku moja kwamba Okello namuona ndio akienda kuwa ni superstar wa Yanga. Yaani ukitoa Pacome baada ya Aziz Ki alikuja Pacome na atakayefuata atakuwa ni Okello.
Star mpya wa Young Africans.
Yaani ndio star mpya wa Yanga atakuwa ni Okello, ndio atakwenda kuimbwa sana na kwa muda mrefu, kwa sababu kwanza hata umri wake bado unamruhusu.
Feitoto anafunga kwa upande wa Azam lakini anashindwa kuipeleka timu yake katika hatua ya fainali. Watu wanasema Diarra na Feitoto hayamalize sasa.
Nafikiri ni mchezaji mkubwa ambaye ana uwezo mkubwa, hana pressure, anapenda mechi kubwa na anajua kutumia makosa ya safu ya ulinzi. Ukiangalia ile goli, kama ingekuwa mtu mwingine asingeweza kufunga. Ameangalia tu ile na delaying ambayo ifanya na walinzi, anapita anaweza kuscore. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa binafsi nafikiri ukifanya makosa kwenye eneo la mwisho lazima atakuadhibu. Mchezaji mkubwa na amekuwa na ubora siku zote. Kwa hiyo alichokifanya ni sehemu ya kile ambacho amekuwa akifanya katika siku hadi siku kutokana na ubora ambao yuko nao, na hata Azam hakukosea kuweza kumuongezea mkataba na kuweza kuwa naye.
Kesho nusu fainali ya pili inachezwa, mnyama na Mlandege. Young Africans tayari kashatanguliza mguu. Vipi mchezo wao?
Nafikiri maamuzi hapo kwa Simba kwamba kama wataitaka fainali au hawataitaka, kwa sababu ukiangalia walivyoanza ni kama wameingia wakiwa hawajaweka kipaumbele katika hii michuano kutokana na kikosi ambacho walikuwa wameanza katika mechi yao ya kwanza. Kwa hiyo inawezekana ulikuwa ni mtego kwamba tuingie na kikosi hiki alafu whether tutakibadilisha au tutakwenda na hiki hiki, na kwa sababu tumeingia nacho na kipata matokeo kutoka robo kinaingia nusu finali, hata kwenda kutoa nusu finali tukifungwa hatuwezi kulaumiwa. Nachokiona ni kama Simba wanafikiria zaidi kwenye NBC kuliko michuano mingine, kwa sababu ni kombe ambalo wamekosa kwa misimu minne, ni kombe ambalo kama watalichukua mambo mawili, moja itakwenda kurudisha confidence, lakini pia itakwenda kuwajengea umoja ambao wako nao, kwa sababu maana kama ni kwamba ni kama wanakuwa wanapotea siku hadi siku. Kwa hiyo akili yao nafikiri haimwangalii Yanga katika michuano ya kombe la Muungano, wanamwangalia Yanga katika michuano ya NBC Premier League. Kwa hiyo kesho wanaweza wakaamua whether wakutane naye mara mbili au sehemu moja mpumzishe, wamsubirie uwanja wa Jenerali Isamuhyo.
Unaliona likitokea dabi ya Kariakoo ikachezwa mara mbili?
Maamuzi anayo Simba. Yaani Yanga kashaamua. Yanga ameamua kwamba mimi nawataka Zanzibar, nawataka bara kule Mbweni. Kwa hiyo Simba naye anabidi aweze kuamua kwamba je, naye yuko tayari kutaka mechi mbili au anataka mechi moja. Kwa hiyo maamuzi yote anayo Simba na sio Yanga. Yanga leo kwanza ukaita kama mechi ijaanza, kosa ambacho kama ingia nacho aliingia na kule kwa maana yake anataka kushinda, na kama unashinda maana yake unamhitaji Simba.
Namna ambavyo unavyotazama ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hivi sasa, gap la alama 5 na mnyama Simba msimu huu anautaka ubingwa kweli kweli.
Kutaka ubingwa ni kitu kimoja, lakini ubora ni jambo lingine. Bado Simba hawajafikia ubora wa kuweza kupambana na Yanga. Huo ni ukweli. Wanapambana, wana improve, lakini improvement yao bado haijafikia kuwa na timu ambayo unaweza kusema leo hii ni 50 kwa 50 kucheza na Yanga. Yanga bado ni bora kuliko Simba katika maeneo mengi. Kwa hiyo Simba anaendelea kuimprove. Kwa hiyo kuchukua ubingwa ni pengine Yanga afanye makosa. Ndio maana kama utakuwa uko makini, lile gap la Simba na Yanga lilikuwa halipo kabisa. Ilifika hatua ikabakia alama moja. Lakini Yanga akaja akastabilize, leo ni alama 5. Kwa hiyo unaona kwamba Yanga wanapokuwa katika ubora wao wanaweza kufanya chochote na wakachukua chochote, isipokuwa ukiona Yanga anakosa ubingwa si kwa sababu ya ubora wa Simba, ni kutokana na makosa yao wao wenyewe.
Ukiona Simba hawana ubora huo mbele ya Young Africans Salamba,
Ubora walionao si wa kuwakompea na Yanga kwa sasa. Yaani ni timu ambayo imeanza kuimprove. Ukiangalia mwanzo wa msimu wakiwa na Mwalimu Fadlu na sasa hivi kuna kitu kimebadilika, kuna kitu kimeongezeka. Unaweza kuona energy, unaweza kuona X factors wanazo nyingi, uwezo wa Aura, ukiangalia mtu kama nani Libasse Gueye, ukiangalia mtu kama Mpanzu ameanza kula, lakini bado ili team wise bado Yanga na lead, ingawaje Yanga hajafikia ubora ambao alikuwa nao. Kwa hiyo ukiona Simba anachukua ubingwa basi ni makosa ya Yanga wenyewe, lakini sio ubora wa Simba kwenda kubiti ubora wa Yanga kwa sasa.
Mnyama ng'ati mbele ya Yanga
Bado sana. Hawe hutaki. Naona yaani kama wewe hutaki, huo ndio ukweli kwamba bado hawana timu ya kubatwa na Yanga.
bado endelee kusajili.
Ni kusajili, lakini pia na uvumilivu, kwa sababu hata Yanga mafanikio haya akuyapata katika msimu mmoja, aliswago misimu minne akiwa anatafuta timu nzuri kucheza na Simba, akaipata, akaimaintain na bado ameendelea kuwa nayo. Kwa hiyo si kitu ambacho kinakuja tu kwa matamanio, ni ubora ambao walionao kwa upande wa Yanga ndio unawafanya waweze kudominate. Ndio maana leo Yanga ameweza kudominate. Unaweza kuangalia katika msimu huu NBC bado anaongoza, FA bado yuko robo finali, Muungano bado ameingia finali. Kwa maana yake makombe yote ambayo alikuwa ameyachukua msimu uliopita hakuna kombe hata moja ambayo ameweza kuachia kuanzia ngao mpaka muda tunavyozungumza.
Salamba, ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wengi wa wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na kile ambacho kimetokea kule visiwani Zanzibar mpaka hivi sasa watu wanaamini kwamba mnyama Simba anaweza kwenda kuchukua matokeo kokote pale. Ukiwasikiliza wanakuambia walicheza mpira mkubwa, waliweza kufunga goli, lakini isivyo bahati kwa upande wao halikukubaliwa kutokana na mwamuzi. Hii unaona mashabiki wa Simba mentality hiyo wanaenda nayo, watakuwa wameingia chaka ama imekaaje kaje?
Kwanza huwezi kulizungumzia goli ambalo alikuthibitishwa. Yaani hayo sio matokeo. Matokeo yalikuwa ni ya sare kwa maana ya bila kufungana. Na zile occasions za mwamuzi ziliathiri kila upande. Wao ziliwaathiri na Yanga pia ziliwaathiri. Kwa hiyo tosha kusema kwamba ilikuwa ni makosa ya waamuzi, lakini pia bado walikuwa na nafasi ya kuweza kuscore zaidi ya goli moja. Na waweza kuona kwamba wao walikuwa bora, lakini katika ubora wao bado walishindwa kuitikisa Yanga. Maana yake bado hawajafika kwenye level ambayo wanaweza kudominate Yanga. Yanga hakucheza vizuri, lakini alifanikiwa kuweza kusecure alama moja. Naelewa hata mechi ya Yanga na Azam, Yanga hakucheza vizuri, akasema kuchukua alama moja. Kwa hiyo katika kiwango kidogo cha Yanga ndipo kwenye ubora mkubwa wa Simba na Azam. Si unanielewa? Yaani Yanga akiwa katika kiwango cha kawaida ndipo unaweza ukauona ubora mkubwa wa Simba na Azam. Maana yake Yanga wako top kuliko Simba na Azam.
Dabi imepelekewa kule Mbweni. Maneno yamekuwa ni mengi kweli kweli mtandaoni, kila mmoja ametoa maoni yake. Wengine wanasema hadhi ya dabi inaenda kushuka, wengine wanasema ni sehemu sahihi kule kutokana na mnyama ni uwanja wake wa nyumbani. Wewe maoni yako ni yapi?
Mimi nafikiri kuna sehemu tunakosea, kuna sehemu tunakwenda ndivyo sivyo. Unajua, moja ya kitu ambacho kinafanya ligi yetu iweze kuwa bora na kutamaniwa ni mechi ya Simba na Yanga. Na kwenye siku za karibuni tulifanikiwa kufanya Afrika nzima kuweza kuinganisha kutoka Simba na Yanga. Utakuwa shahidi kabla ya zile mechi zikaanza yale mazonge ya kubadilisha muda mara kuahirisha, walikuwa waandishi kutoka Kenya, Uganda, Ivory Coast walikuwa wanakuja na ilikuwa inakaribia kuwa kama sio dabi namba moja basi namba mbili, ukitoa dabi ile ya Ahly na Zamalek, ukija kutoa labda dabi nyingine pengine ya Wydad, labda na Raja Casablanca, ukija Kaizer pamoja na Orlando Pirates, ndio ilikuwa inakuja dabi ya Simba na Yanga. Moja ya identity ya ligi ni hizi timu kubwa. Leo tunazungumzia kwa upande wa kule nani wa La Liga, unazungumzia Madrid, unazungumzia Barcelona, ukija sehemu Uingereza sehemu nyingine. Sasa kitendo cha kuanza kuifanya kama ni mechi ya Lipuli na Mbeya City ndio kinazidi kuanza kusema kwamba mpira wetu unashuka thamani. Kwa sababu gani? Hatuzungumzii kwamba uwanja wa Jenerali Isamuhyo sio kiwanja cha kuchezea, lakini sehemu yoyote, ndio maana hata Uingereza kuna viwanja vya kawaida na kuna uwanja ule mkubwa, uwanja wao wanaohitaji ule uwanja ambao wanachezaga mechi kubwa za FA finali, ligi zote za finali, Wembley. Sasa kwa nini kuna Wembley? Kwa nini katika mechi ya finali wasipeleke uwanja wa Fulham? Kwa nini wasipeleke labda pengine uwanja labda wa Goodison Park na sehemu nyingine? Kwa sababu ni uwanja ambao unakwenda kuonyesha thamani na hadhi ya ligi ya Uingereza. Tuna uwanja wa Benjamin Mkapa, ni uwanja ambao umekidhi vigezo na unaweza kwenda kuvutia watu wengi. Okay, fine. Uwanja huu una changamoto pengine za kimatengenezo, hauwezi ukapingana nalo. Uwanja mwingine upi? Tuna uwanja wa Amani Complex, uwanja ambao ulithibitika kuchezea mechi ya fainali ya kombe la shirikisho. Maana yake ni uwanja ambao umekidhi vigezo vyote kuanzia appearance, pitch na kila kitu. Na ndio maana Yanga waliamua kupeleka mechi wapi? Zanzibar, kwa maana sehemu ambayo itakwenda kuakisi na ukubwa wa mechi. Bado Yanga angeweza kuamua kwenda KMC, ndio uwanja wake nyumbani, na bado angeweza kucheza. Lakini je, tukiangalia uwanja wa KMC unatosha kupeleka mechi ya hadhi ya dabi? Au angeamua kupeleka mechi katika uwanja wa Azam Complex, je, unatosha? Kwa hiyo nafikiri haikutakiwa tu yawe maamuzi ya Simba kuweza kuchagua. Nafikiri na wenye mpira nao wangeangalia engo nyingine, kwa sababu ni kwa kufanya hivi ni kwenda kuishusha mechi thamani, lakini pia tunakwenda kutengeneza uhalali kwamba mwenyeji wa mechi anaweza akafanya. Siku utasikia Yanga wamechagua uwanja wa Manungu mechi ya Simba na Yanga, unanielewa sijui, na uwezo ukawazuia kwa sababu Simba alipeleka uwanja wa Isamuhyo. Sawa, utasema una pichi bora, lakini mechi kiwanja bora sio pichi tu. Kuna vitu vingi unaangalia, idadi ya mashabiki, unaangalia usalama, unaangalia majukwaa na vitu vingine vingi. Lakini je, unaanza kutengeneza picha gani kwa upande wa mashabiki wa soka ambao walikuwa wanaamini ni mechi ambayo kwa wao ni mechi ya mtoko, kwa mtu anatoka Mwanza, anatoka wapi, unaanza kuwaambia nini? Maana yake unapasa watu waanze kuamini kwamba mechi hii inaweza ikapatikana sehemu yoyote. Kwa binafsi halijanifurahisha kwa sababu naona kama linakwenda kuishusha dabi yetu na kupelekea kwamba mechi yote ya ligi iwe ni mechi ya kawaida na kusiwe na mechi kubwa.
Halijapendeza
hata kidogo.
Kwako wewe ulitamani dabi ikachezwe wapi sasa?
Uwanja ambao ungeweza kuakisi na ukubwa wa dabi.
Nikutoe hapo, kuna hili ambalo kwa hivi sasa linaendelea mitandaoni kuhusiana na baadhi ya wachambuzi. Dominic Salamba, wewe ni mkongwe, unafahamu vyema hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa kati ya Young Africans pamoja na mzee wa Jambia Wilson Huruma. Kwako wewe maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni kwamba si jambo jema, jambo ambalo halitakiwi kuweza kupigiwa debe. Unajua saizi kuna changamoto moja, kuna timu, yani kuna hata kwenye uchambuzi, kwenye hizi media, kwenye redio, kila sehemu kuna timu. Yaani watu wamehama kuzungumza ukweli, wanazungumza ni kama vita ya Irani na Marekani, kwamba mtu akiwa anaipenda Irani basi anachambua kwa mujibu wa Irani, akiwa anaipenda Marekani. Kwa hiyo huwezi kupata ukweli, kila mmoja anakuwa anavutia kwenye upande wake. Ukiangalia ni jambo ambalo mimi binafsi nafikiri ni jambo ambalo la kuhuzunisha, alikupaswa, kwa sababu ukweli wa kuweza kutatua changamoto za mpira hauwezi ukauzungumza kwenye redio. Kuna mamlaka, hili ni jambo la kisheria ambalo lipo, mamlaka zipo, tena ni taasisi zipo ambazo zinahusika na hivyo vitu. Wale ndio wenye meno na sio mashabiki wa mpira wa miguu. Kwa hiyo kama palikuwa pana tuhuma zozote, pana ushahidi wowote, badala ya kwanza kuuzungumza kwenye redio, ungeenda kukabidhi kwenye maeneo husika na vyombo, na pengine ingekuwa ni njia sahihi, kwa sababu ungeweza kuwafanya wafanye uchunguzi wao bila kelele yoyote na bila kuwastua wale ambao wanahusika, na baadaye tungeweza kuthibitisha. Sizungumzii kwa maana kwamba pengine tunaitetea Yanga au wamefanya au hawajafanya, lakini je, hiyo njia unayoitumia kuweza kwenda kuipublicize ni njia sahihi? Na kama leo ikionekana Yanga hamna uthibitisho, nini kitakwenda kutokea? Kwa hiyo nafikiri halikuwa jambo jema, na tukianza kuruhusu haya mambo, kila mtu akawa na uhuru kupitiliza, inakwenda kutuharibia mpira. Mimi naamini kwamba kama palikuwa pana changamoto yoyote, kuna watu ambao lipo, mamlaka zipo, TFF wamekuwa wakiendelea kutoa jumbe zao kwamba wanapinga upangaji matokeo na mpaka wanatoa email ya kuweza kutumia, lakini pia kuna TAKUKURU ambao kwenye kila wilaya wapo na wanapokea tuhuma za rushwa ambazo zimekuwa clear. Kwa hiyo nafikiri kwamba tusianze kuchafua ili mwisho wa siku tuje kubagaza ubingwa wa Yanga. Nachokiona ni kama tunaanza kutengeneza mazingira ionekane Yanga akuchukua ubingwa kwa halali na watu kwenda kutengeneza theme park. Kwa nini? Kwa sababu yalianza mambo mara waamuzi, watu wakataka kwenda mpaka kusoma dua kwa ajili ya waamuzi, ikaja ishu ya Damaro ikapelekwa pelekwa, imeenda imeisha. Leo tunaingia Yanga mara sio wanahusika sio na mambo mengine nje ya kiwanja. Kwa hiyo ni kuanza kutengeneza mazingira ya kuandaa watu kwamba ikitokea in case pengine tumekosa ubingwa, basi kuna sababu za msingi. Mimi naamini kwa mpira ucheze kiwanjani na ndio ambacho nakiamini, lakini kuanza kuchafua hizi image haina afya kwa mpira wetu, kwa sababu leo utaichafua Yanga, kesho utaichafua Azam, kesho utaichafua Simba, inakuwa inafikiri pia sisi tunaandaa AFCON 2027 tunaandaa sisi, na serikali imewekeza nguvu kubwa sana katika miundombinu, katika kutengeneza mambo mengi yaweze kuwa sawa. Kwa hiyo miongoni mwa thamani ambayo tunafaa tuweze kuandaa ni pamoja na ligi yetu ipo kwa top 10. Sasa tukianza kupublicize mambo kama haya yanakwenda kutuharibia sifa ambayo tuko nayo. Lakini pia rais wa Yanga ni rais wa vilabu, mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ambaye anaongoza. Sasa kuanza kumuhusisha na haya mambo ya upangaji matokeo kama ndio klabu yake, si tuma nzuri, si kitu kizuri. Lakini pia klabu ya Yanga na wadhamini ambao wanaidhamini tu katika sehemu mbalimbali, lakini pia ikiwa pamoja na zawadi za ubingwa wanapata bonus, wana makampuni ambayo yamekuwa yakiwasaidia. Kwa hiyo unafanya leo yale makampuni yaanze kufikiria kutoa bonus kwamba hii timu kumbe tunaipatia bonus, badala ya kwenda kuinvest katika miundombinu ya timu inakwenda kununua mechi. Kwa hiyo nafikiri kuna mambo ambayo inatakiwa watu waweze kuyaangalia, tusizungumze kila kitu ambacho tuko nacho. Lazima tuhakikishe kwamba tunalinda thamani na hadhi ya tunaowazungumzia pia, yaani tusivuke mipaka, kwa maana kwamba kwa sababu una uhuru wa kuzungumza, kuna media unazungumza, hapana. Lakini uzuri unaweza kuwa na shahidi, umeweza kuona media ambayo ilikuwa inatumika imeweza kukana. Kwa hiyo kama media imekana, maana yake nini? Wamekaa wakaangalia zile tuhuma, wakazipima na uwezo wa kuthibitisha, wakaona kwamba hazina uwezo wa wao, wakaamua kuweza kuzikataa. Kwa hiyo ni dalili ya kwamba ile jambo lina walakini ndani yake.
Shukrani sana.
Karibu tena.